Mjadala umekuwa ni mkubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ambao unahusisha ukidai viungo wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wanamnyima Dejan Djordjevic pasi kiasi cha kuweza kushindwa kutengeneza uwiano wa kuweza kuboresha uwezo wake ndani ya kiwanja. Katika mchezo wa jana wa Simba Sports Club dhidi ya Malindi, mchezo wa kirafiki uliofanyika pale visiwani Zanzibar, Dejan Djordjevic alipata nafasi ya kucheza na baadhi ya wadau wameonekana kuweza kuwashushia jumba bovu wachezaji hasa viungo wa Simba linapokuja swala la kuweza kumtengenezea nafasi Dejan ili aweze kufunga, kwa sababu tunaamini mshambuliaji anapofunga anatengeneza uwiano wa kuweza kurejesha uwezo wake wa kujiamini ndani ya kiwanja ili mambo mengine yaweze kuwa kwa upande wake zaidi, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwa namna moja ama nyingine. So wachezaji professional wanaweza kufanya kitu kama hiki, na kama wanafanya inawezekana wakawa wanakifanya kwa makusudi ama ni changamoto ya masuala ya utambuzi wa kimbinu zaidi ndani ya kiwanja, kwa maana ya tactical perception ambazo zinawawezesha wao kuwatenganisha wao kati ya wachezaji ambao wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa uelewa wa kimbinu na wale ambao wanakuwa wanaungaunga katika kuweza kuelewa mtizamo wa kimbinu katika mazingira ambayo yanazungumzwa zaidi. Lakini kwenye mpira hii dhana imekuwepo ya wachezaji kunyimwa pasi, sawa eh?
Yeah, imekuwepo, yes.
Kupokea pasi ama kutoa pasi inategemeana sasa na mambo mengi ya msingi. Kwanza zile movement za anayetoa na anayepokea pasi, si ndio?
Yeah, ndio.
Hawezi kumpigia pasi mtu akiwa anafanya runs nyuma ya mgongo wake, maanake pasi itapigwa mbele yake ili kuweza kuangalia namna gani ambavyo unamnufaisha zaidi huyo ambaye anahitajika zaidi.
Ni ngumu.
Lakini pia inategemeana pia na anayetoa pasi yuko kwenye engo gani ama yuko kwenye nafasi ipi, si ndio?
Yep.
Ndio maana inaitwa team. Team sio tu mtu, team ni watu. Ndio maana viungo huwa wanatoa pasi kutokana na kuangalia, kwa sababu lazima ujue uelekeo wa pasi yako unaipeleka, na unapoipeleka inakuwa na usalama wa kuto kupotea kwa kiwango gani katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi na zaidi. Sasa hebu tuungane hapa na Kelvin Rabson. Kelvin, kwanza karibu sana. Unakubaliana na mimi kwamba Dejan Djordjevic aliyekuwa chini ya mwalimu Zoran Maki na ambaye yuko chini ya mwalimu Juma Mgunda Pep Guardiola mnane kutoka Tanga ameimarika kiasi cha kuanza kuitaka mali? Ndio maana kuna muda anaonekana anatoka juu anashuka hadi chini kuitafuta mipira.
Dejan kuanzia kipindi ambacho amekuja akaletwa na kocha Zoran, kocha aliongea vitu ambavyo Dejan anavyo. Alisema ni aina mchezaji ambaye ana mikimbio mizuri, mchezaji mwenye shoot on target nzuri, yani tuseme akiwa na mpira anajua wapi lango lilipo.
Yeah.
Akasema tumpe muda na tuone jinsi gani ambavyo anaweza kubadilika kutokana na period ambayo anakutana nayo. Yes, tumempa muda na tumejaribu kumwangalia jinsi ambavyo anavyozidi kubadilika. Yes, Dejan alivyokuja na mpaka sasa hivi ni watu wawili tofauti. Alivyokuja alionekana kabisa kuna baadhi ya wachezaji, asilimia kubwa wachezaji walikuwa hawajui jinsi gani mikimbio ya Dejan anavyofanya. Sasa hivi angalau Dejan yes anacheza namba 9, lakini unamuona na drop chini kwenda kuchukua mipira, anakosa ile huduma kutoka kwa wachezaji ambaye wako karibu naye ili kwenda kuna wachezaji ambao wanataka at least wafunge goli moja ili waweze kuboost ile morali yao au kuboost ile confidence yao kiwanjani ili kuweza kupata magoli zaidi na kuweza kutengeneza ile consistency ya kuweza kuwapa furaha mashabiki wake. Ukijaribu kumwangalia Dejan ana struggle sana kuweza kufunga ile kutafuta ile kianzio, yaani kuna sehemu ambayo unatakiwa upige hatua moja nyuma ili kuweza kupiga hatua mbili kubwa ambazo zinaweza zikakufikisha mbali zaidi. Ukijaribu kuangalia uchezaji wa Dejan ni mchezaji mzuri, lakini bado tuseme anakosa ile muunganiko na kikosi. Lazima ili mchezaji uweze kuonekana unang'aa au unaweza kutimiza kile kitu ambacho mwalimu amekutuma kiwanjani, lazima una muunganiko mzuri na wenzako. Lazima wenzako wajue akiwa na mpira wapi utakuwepo na wakati wanashambulia unafanya movement kuelekea wapi na nyakati gani ambazo unakuwa na ile tuseme space kubwa kuweza kufunga magoli. Na ukijaribu kuangalia Dejan anakosa kitu kama hicho, na ni kama wachezaji wenzake wanashindwa kumuelewa jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza naye katika eneo la mbele. Ukijaribu kuangalia Moses Phiri, kipindi ambapo Zoran alivyokuwepo alikuwa anakosa nafasi, lakini baada ya Zoran kuondoka Ulimuona Moses Phiri akiwa anapata nafasi ya uhakika na kuweza kufunga magoli ambaye unaona kabisa inatokana na jinsi ambavyo ameweza kupata ni kwenye uwanja wa kimazoezi. Na ukijaribu kumwangalia Moses Phiri jinsi ambavyo anavyocheza, sio achana mbali na Dejan, lakini anapata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwa wachezaji wenzake. Nadhani ni Dejan jinsi gani ambavyo anaweza, unajua ni wachezaji ambao wanaenda ndani ya kiwanja na sio aibu kwenda na kuongea kama wachezaji ambao mko kwenye timu moja na nia yenu ni moja kwamba yes, tunatakiwa tuchukue ubingwa, tunatakiwa tufike sehemu fulani katika mashindano fulani. Yes. Labda mkishirikiana na mimi na kitu cha ziada ambacho tunaweza tukafika sehemu ambapo tunaweza tukapohitaji zaidi. Ikatokea, siombei, ikatokea kwa mfano Moses Phiri akawa na injury au kwa kuna hamna mshambuliaji mwingine zaidi ya Dejan Djordjevic. Lazima watamtumia Dejan kama mshambuliaji kiongozi. Kivipi ambapo anaweza akalinki naye na kuweza kuwapa Simba matokeo? Hilo ni swali ambalo benchi la ufundi na wachezaji wengine wanatakiwa kujiuliza zaidi, na Dejan mwenyewe anatakiwa kukaa na kuongea kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza wakalinki na wachezaji wenzake, hata naye kuweza kusoma jinsi gani Chama akiwa na mpira wapi natakiwa niwepo, wapi natakiwa kulinki na mchezaji mwingine, na wapi ambapo natakiwa kutengeneza space ambayo Chama anaweza akapita na kuweza kunipea mimi pasi ambayo inakuwa ni rahisi kwangu kuweza kuweka mpira kwenye nyavu, na anatakiwa kuchukua at least hata kuchukua zile tutorial ambazo Phiri anaonekana anacheza kiwanjani.
Yeah.
Ukijaribu kumwangalia Phiri ambavyo anavyocheza kiwanjani, unamuona anacheza chini zaidi, lakini Simba ikiwa na mpira ndani ya box unamuona Phiri yuko ndani ya box na unamuona akiwa na space kubwa zaidi. Hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anatafuta space mwenyewe, anawapa wachezaji wengine nafasi ya kufanya overload na yeye anakuwa free na kuweza kuchukua ile mipira ambayo inamnufaisha yeye kuweza kupata nafasi kubwa na kufunga magoli.
Maoni hayo ya Kevin Rabson ambaye ameungana nasi katika kuweza kumzungumzia mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba Dejan Djordjevic ambaye ameingia kwenye mijadala mbalimbali katika mazingira ambayo yanaonekana, na hoja ambayo ipo sasa hivi ni kuhusiana na viungo wa Simba kumnyima pasi ili aweze kurejesha uwezo wake wa kujiamini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba. Dejan ananyima pasi na kocha analiona. Unakubaliana na hili ama inawezekana ni dhana tu ambayo ipo kwa baadhi ya wadau mbalimbali ambao inawezekana namna ambavyo wao wanapaswa kuweza kutofautisha jambo hili kwenye masuala ya kimbinu zaidi ni tofauti na namna ambavyo wanalitizama kwenye jicho la kawaida?
Ya, unajua mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu anaweza kuzungumza. Na katika mpira matukio yote yanaonekana. Ukitazama katika namna moja ama nyingine, huenda mtu anaweza akazungumza hivyo kwamba Dejan ni mtu ambaye ananyimwa pasi katika anapocheza na wenzake katika timu. Watu wanaweza kuzungumza hivyo kwa sababu kuna wakati hata wewe ukiwa unaangalia mpira unaweza kuona ni mchezaji ambaye ana struggle kupata kitu. Yaani kuna muda ni kama anahitaji kuweza kupata mali, kupata boli aweze kuonyesha kile ambacho anacho. Kuna muda unamuona Dejan anasogea pia mpaka katika eneo la katikati akiwa anatafuta boli. Yaani kuna muda anataka kujaribu pia kutengeneza mashambulizi ili mpira mwisho wa siku mkute aweze kuscore. Unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mchezaji ambaye ana struggle kupata mpira ama kupata pasi na akikosa pasi kutokana na jinsi ambavyo ana struggle, unaweza kuzungumza ni kama ni mchezaji ambaye ananyimwa pasi katika eneo la kuchezea. Lakini mimi nilikuwa najaribu kumfuatilia Dejan hizi siku mbili kuweza kuangalia Dejan kipindi alipotokea alikuwa ni mchezaji wa aina gani. Na Dejan kipindi anacheza katika timu ya Partizan ya huko kwao, ama katika timu ya Youth Career, alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambaye anacheza katika eneo la wings, nilikuwa namaanisha namba 7, ndio namba ambayo kwa anacheza Dejan. Lakini kuna nyakati pia hata Dejan ukimwangalia katika mechi akiwa anacheza kama namba 9 katika timu ya Simba, unaweza kumuona kama mchezaji ambaye anakaa nyuma mabeki, yani kama vile anajificha. Inakuwa ni ngumu sana kuweza kupeleka boli kwa mtu ambaye pengine anataka kutengeneza ama kuweka mpira ambao utakuwa ni hatarishi kwa mchezaji. Yaani kumpa mchezaji mpira aweze kupeleka katika eneo sahihi ambalo ni langoni, ukiwa kama mchezaji ambaye ni namba 9. Kwa hiyo kuna wakati pia Dejan unaweza kusema ni mchezaji ambaye anataka pasi aweze kufanya kitu, lakini kuna wakati pia unaweza kumuona Dejan ni mchezaji ambaye hata position yake ambayo anakaa unaweza kusema ni mchezaji position ambayo inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kumpelekea mpira. Jana kwa naangalia mchezo dhidi ya Malindi ambapo anacheza. Licha kuwa jana Dejan ni mchezaji ambaye alifanya vizuri sana. Yaani performance yake ilionekana kuna kitu ambacho kweli anacho. Yaani uwezo wa kuweza kuwatambuka wachezaji wawili niliuona katika mchezo ule dhidi ya Malindi. Lakini kuna wakati Dejan unaona katika backline ile nne ambazo Malindi alikuwa nazo, Unaona bado yuko nyuma ya backline. Yani amekaa, yani wanasema sio mbao kaa nyuma, lakini kuna position ambayo mtu kikaa hata mpira unakuwa ni mwepesi kuweza kupita na wewe kuhakikisha basi namna gani pia yeah, na ukafikia na ukafanya locomotive ambayo itakuwa ni nzuri.
Na ukakufikia.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naweza kusema Dejan amekuwa kisawa kupata mpira, lakini kuna wakati inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kumpelekea boli kwa sababu ya position ambayo anajiweka. Maana yake nini kusema kwamba Dejan alikuwa anacheza namba 7 katika timu ambayo alitokea, ni kwa maanisha upande wa kushoto katika uwanja. Na ndio maana pia ukimwangalia Dejan amekuwa pia hata akishuka sana saa nyingine namba 9 ambayo inashuka kuweza kutafuta mpira, kwa sababu tunafahamu hata majukumu ya namba 7. Ni mtu ambaye anashuka kutafuta boli, anakimbia, anasababisha nasema mashambulizi. Ile ni kitu ambacho pia Dejan amekuwa nacho. Kuna wakati anashuka, anachukua boli ili kuweza kusababisha mashambulizi. Na ndio maana pia Dejan ukimwangalia mtu ambaye pia yuko vizuri katika mbio. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya majukumu ambayo hata pia namba 7 anayo katika kitu ambacho nimeweza kukiangalia. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Dejan sio kama ananyimwa pasi, hapana. Ni kwa namna tu na yeye jinsi ambavyo anajiweka. Na ndio maana kuna kitu kimoja anasema ni vizuri sana kocha unapomtaka mchezaji. Yaani kocha mzuri ni yule yani kocha anajua anayemtumia mchezaji ni yule ambaye anamjua mchezaji namna ambavyo anavyocheza. Juma Mgunda yupo na sasa hivi na mchezaji kama huyo Dejan. Siwezi kusema kwamba amjui, lakini kumjua in deeply kwamba ni mchezaji aina gani ni kazi ngumu sana. Huenda kazi hiyo alikuwa anaijua tu Zoran kwamba huyu mchezaji amtengeneze vipi na anajua vipi kuweza kumtumia katika eneo la uchezaji, lakini ni ngumu sana. Kuna wakati mwingine pia mwalimu unalazimika kuona yani unaweza kumpa mchezaji majukumu kwamba acheze hivi, lakini bado unamwangalia ni mchezaji ambaye yupo katika fomu ipi ama anacheza vipi. Kwa upande wa Juma Mgunda mimi ninavyoona kwa mtu kama vile Dejan Djokovic. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia hata kwa upande wa mwalimu.
Okay. Sawa, huu mpira upo bana. Huu jamaa mpira upo na binafsi naona anazidi kuimarika zaidi hasa kwa namna ambavyo ameonekana kucheza katika siku za hivi karibuni.
Mpira ni upo, yes.
Sema unajua sisi Bongo wana kisoka huwa kama tuna mambo fulani hivi magumu kuelewa. Dejan sasa hivi ana kiu ya kucheza, ana kiu ya kuonyesha ubora alionao mbele ya waajiri wake. Na hasa kwa umma pia wa wapenda soka nyumbani Tanzania. Na ujue nafasi ya ushambuliaji ni moja kati ya nafasi ngumu sana uwanjani, kwa sababu ni maeneo ambayo makosa yake huwa yanaonekana kwa haraka zaidi na wachache sana huwa wanayavumilia, hasa baada ya kuonekana yakifanyika, si ndio?
Yep.
Kwa mfano ukimuuliza Eric Johora pale Young Africans, alikuwa ni top wakati anasajiliwa kutoka klabu ya Aigle Noir kutoka Burundi, lakini leo hii pressure imemfanya adidimie zaidi ndani ya klabu ya Yanga hadi hivi sasa. Najua nikizungumzia Eric Johora unaelewa zaidi namna gani ambavyo ilivyo, lakini bado anaendelea kumsubiri, si ndio, na kumvumilia. So pressure kubwa ya Yanga, yeye kukosa pia utulivu pia na mazingira mengine tunaona hicho ambacho kinaonekana, lakini pale ambako timu inatengeneza nafasi kwa mshambuliaji na mchezaji mshambuliaji, nafasi zikawa ni ngumu zaidi yeye kuweza kumfikia, always atashuka tu chini kwenda kutafuta mali, si ndio?
Yep.
Na akishuka, maana yake wakati shambulizi linapotengenezwa, yeye ni mtu ambaye anatakiwa awe kwenye position, lakini kwa sababu alishuka chini ni ngumu kuweza kukaa kwenye position katika muda ambao unatakikana, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameenda kwenye position akiutafuta mpira katika eneo fulani, si unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo unapopata mchezaji ambaye anazifahamu basics za football na football yetu sisi, ni ngumu sana mchezaji kuweza kuishi mazingira hayo na akakop kwa mazingira ya haraka kama hajapewa muda wa kuweza kuvumiliwa ndani ya kiwanja.
Kwa haraka haraka. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kuna watu wengine ambao wanasema Dejan hamna kitu bana. Sawa eh? Lakini ukienda kwenye science ya football, nadhani watu ambao wanaifahamu science ya football wanaweza wakawa wananielewa kwa urahisi zaidi unapokuja kumzungumzia mtu kama Dejan Djokovic. Unapopata wachezaji ambao aidha scouting haikuwa nzuri kwao kwa maana ya ubora wao katika maeneo hayo mawili, kwa maana ya ushambuliaji ama eneo la goalkeeping na mambo mengine, ondoa pressure taratibu waweze kuingia katika mfumo wako, lakini pia ni vyema pia kuwajenga kisaikolojia ili kuweza kupata nguvu zaidi ya kuweza kupata utulivu wao na kufanya maamuzi sahihi kulingana na vipaji vyao ambavyo wao wanapaswa kuweza kuvionyesha ndani ya kiwanja. Na endapo unaamini wana uwezo ila mazingira mapya ni changamoto, lakini kama uwezo ni mdogo, fanya maamuzi ya kuondoa kikosini, si ndio eh?
Mapema, yeah, kabisa.
Ili kulinda hadhi ya timu, rasilimali na image. Lakini kama uwezo ni mkubwa, basi mpeni nafasi, mumvumilie ili aweze kurejea kwenye uwezo wake na mambo mengine yaweze kukaa vizuri zaidi ndani ya Simba. Kwa hiyo mzungu boli lipo.